Karibu mjomba.
Asante mjomba.
Naona leo umenitembelea mjomba.
Ndiyo, nikasema leo nije nimuone mjomba. Naona umekaa hapa.
Yeah, na enjoy kidogo hapa.
Sawa, lakini mjomba, mimi nikuja leo nikaa na swala hilo moja kuhusu mama.
Moja.
Mjomba, mama ananiforce kuolewa na mtu nisiompenda. Na ukiangalia sasa hivi mimi nishakuwa mtu mzima na maamuzi, na mimi naweza nikaamua na nikasikilizwa. Kwa mimi kuona ile haja ya kuning'ang'aniza mimi kuolewa na mtu mwingine wakati kuna mtu mimi ninayempenda.
Lakini mjomba, mi najua umekuwa na una maamuzi yako mwenyewe. Hatupendi sana kuingilia maamuzi yako, lakini fikiria vizuri. Yule ni ana mwaka sasa, ni chizi, anaokota makopo mwaka mzima huu. Mama yako anajua. Mi naona iko vizuri, mama iko vizuri. Kwa nini usiolewe?
Mjomba, mimi nikajua mjomba nao utakuwa pamoja na mimi. Tena wewe mjomba unakuwa pamoja na mama. Nini sasa?
Rei, mama hawezi akakupa nyoka, anakuchagulia samaki nzuri, anakuchagulia njia sahihi kwenye maisha yako.
Sasa mjomba, hapo unamaanisha nini? Mimi nimekwambia mimi simpendi Chris, nampenda Kidizi. Sasa kwa nini mnapenda kuniforce lakini? Na wewe kumbe upo pamoja na mama. Kweli?
Yule ni chizi, na unaweza ukapenda chizi ambaye haponi. Ni sawa na unatwanga maji kwenye kinu, mjomba. Achana na chizi, fikiria mamako anasemaje.
Hivi mjomba, hivi kwa nini hamuamini kama Kidisi kwamba hatopona? Eh? Ni imani tu. Kidisi mimi naamini atapona na atarudi katika hali yake ya kawaida na tutaoana.
Ah, kijana, ndio umetekeleza agizo langu.
Ndio mzee wangu.
Hongera.
Wewe mzee vipi wewe? Mzee mbona unazeeka vibaya wewe mzee wangu?
Na wewe si mzee jamani, na wewe utani, huyu si babu huyu.
Hivi unamjua huyu mzee? Huyu mzee ana visa moja kwa moja kila siku toka nilipofika hapa.
Mtu akizeeka ndo alivyo, huyu ni babu yetu, ni utani tu na wewe.
Wewe mzee hamna utani, huyu mzee anazeeka ovyo. Mzee ana visa sana. Wewe mzee sikilize bwana. Unajua kuvunja na heshima unajua? Nishatekeleza. Kundai kodi, mke uliokuwa unasema ndo huyu.
Hapo sahihi. Hapo hatudaiani kabisa.
Ndio mzee.
Umesema?
Kuingia ndani. Pita ndani. Wewe mzee vipi?
Ila mjukuu wangu kaumbika.
Sasa ndo maneno gani unakuja unaniambia mimi hapa? Hivi mzee hapa tunalipa kodi au namna gani? Tunatoa kodi basi mzee kuwa na heshima basi na yeye. Tujue kuvunja na heshima afu mwisho wa siku tunakuja kutafuta alama kwa wajukuu zako unajua. Sasa mimi hivi.
Sawa sawa.
Ndugu yangu. Mimi nimefika kama mkubwa, nakwambia nimefika eneo la tukio. Uko wapi sasa uje unichukue? Kaka mimi nimekwambia nimefika. Uko wapi mpaka sasa hivi unaniweka hapa jua kali mwanangu? Nimefika mtaani kwako. Mtaani mgeni mimi hapa mwanangu, hapa hapa una nyumba fulani nyeupe nyeupe. Njoo basi. Fanya haraka mwanangu, unajua mwenyewe anachelewa afu jua kali linapiga kinoma. Ngoja kwanza. Wewe chizi. Leta kitambaa hicho. Wewe chizi vipi wewe? Hapo nakupiga, leta kitambaa.
Leta kitambaa.
Poa vipi wewe mtoto?
Freshi kama kawa.
Kama kawa na utulivu.
Utulivu wa kumuita nani Mambungo JR.
Ile nani? Ya nembo ya mtaa.
Bila kuchoka.
Basi mtoto Sadali. Mimi kwa mazingira nimetoka hapo kati.
Kwa hakika.
Nimekutana kiliskilodi kimoja kimejipitisha, mimi nimepita nalo ili hapa mbala ili hapa ili.
Ala kwenda ili something.
Sina kwenda hapo ni gia 40 mimi nicheze mbele.
40 vipi mjomba?
Sikia mbona alialia naye mtoto. Wewe baridi mtu wa 30 mimi nicheze mbele.
30 uhakika wewe si unaelewa hapa masuala ya password. Tuanze kulirenew.
Changamka sasa, toa hela hizo mimi niondoke. Si unajua riski road hizo mpaka wanikute hapa wakipita tena ile.
Bali ili umelifokoa wapi hili?
Hapo kati hapo nilikuwa mdogo panya. Panya jeli hapo kati kwa mzee Chadibwa.
Mzee Chadibwa pale.
Jirani yake sasa kwa nyuma pale kwa mdada mmoja hivi mweusi mfupi ana kimimba, si unajua? Mfupi hivi mweusi.
Si pale kwa mzee Chadibwa hii nyumba hapa nyuma hii.
Kwa nyuma hapa hivi.
Yule msista mwenye mimba yule. Mwanangu shika kwanza.
Hii wabaa sikuelewi mtoto.
Oa huu msala mwanangu.
Msala nini nakatambo ile hapo ilifika mpaka mtaani.
Oa yule msista jau kinoma, yani ninavyokuambia yule msista. Kuna siku moja hapa kuna dogo fulani hivi aliniletea tambo na mimi. Hili tambo kwanza. Alivyoniletea hapa tukapatana mwanangu, dogo nimempa chake katembea. Baadaye yule msista ananitokea. Anaanza kunizingua. Yule msista maana ya kwamba mchawi.
Hii wewe unaogopa uchawi mdogo wetu?
Ninavyokuambia yule msista jau akawa ananizingua. Oa.
Haina hiyo mdogo wetu, afu Mungu na masela, si unajua?
Yaani hapa hujaiba mwanangu, hapo umejiibia. Yule msista jau kinoma, yule msista
Wewe kama watoa hela, wewe toa hela hiyo kilo safi, si unajua mimi nicheze mbele.
hamna hilo jau mwanangu, huo msala huo.
Wewe hela utoi. Mdogo wangu leo nakufa kufa kinega kweli wewe mdogo wangu.
Wewe si utaona mwanangu huyu msista. Huyo haachi mtu salama mwanangu. Yule msista utaniambia mwanangu, yule mchawi kinoma yule.
Wasikia wewe atajua mwenyewe na uchawi wake, afu si wenyewe Mungu na masela, mimi masaa mbele. Wajazia watu mimi naambia bala uchawi mdogo wangu.
Mimi nakuelekeza mwanangu.
Wewe afu wewe wakaa kijanja mdogo wetu wewe.
Baridi wewe unarusha eh.
Utakufa maskini mbwa wewe.
Baridi, ngoja mimi niendelee na harakati zangu hapa.
Dada, sasa hizi
Salama, habari ya nyumbani?
safi kwema bana, mguu huu wa kwako.
Kwema huko? Ndiyo.
Vipi kuhusu Ray? Maana amekuja kulalamika sana kwangu na sijajua shida ni nini. Nikasema ngoja nipate uhakika kutoka kwako.
Ah, hivi unaongelea kuhusu mjomba wako Lei?
Ndio.
Si unajua mahusiano yake na yule kijana yule kijana chizi yule.
Oh, eh.
Hivi si unajua kwamba amerukwa na akili yule kijana?
Ndio.
Sasa anataka aendelee naye, lakini sasa yule kijana inaonekana ule ugonjwa amerogwa. Wanachanganyana kwenye familia yao wao kwa wao. Kwa hiyo ndo anataka aendelee naye sasa yule kijana. Lakini mimi siwezi nikamruhusu aolewe na yule kijana. Tunamdumbukiza kwenye shimo la moto kabisa. Ule ukoo wao ni wa moto sana, ni washirikina wote.
Unakumbuka hata wewe kipindi hujaolewa ulikuwa na mahusiano yako binafsi, alafu wazazi wako walikuwa na wanahitaji uolewe na mtu mwingine. Nahisi unakumbuka ulikunywa mpaka sumu.
Nakumbuka. Ndio.
Sasa mimi kama mimi tu nilikuwa naona usiingilie sana mahusiano yake. Yeye atachoka pale atakapoona huyo chizi hawezi kupona. Nilikuwa naona tu tuwape tu nafasi kwa sababu anaweza kajiua.
Kwa hiyo upo tayari kabisa, yani kushauri kabisa tumpeleke Lei kwenye ile familia. Ile familia ni ya wachawi. Kwa hiyo upo tayari kabisa wewe kama mjomba tumpeleke Lei kwenye ile familia ya kishirikina.
Sio sahihi, lakini yeye alikuja kwa sababu ya nyinyi kulazimisha mtu mwingine. Kwa mimi akaniambia hivi kwamba mjomba, mama ananilazimisha kuolewa na mtu mwingine, lakini naye mtu wangu ninayempenda. Ni jukumu lenu nyinyi, kwenu nyinyi wazazi, sio kulazimisha, ni kushauri. Siku zote kwenye ndoa huwa ni kusapoti watu, ni wanaye sapoti ni wazazi na watu wengine, lakini hakuna maamuzi juu ya mahusiano.
Ndugu wangu unachekesha kweli yani. Kabisa Lei aolewe kabisa kwenye ile familia ya kishirikina kabisa yani. Mwisho wa siku na yeye anakuwa mshirikina, tunafanyaje hapo? Haya, wamemchukua mwanangu, wamemzukula. Na yeye ndo kama hivyo anakuwa anatembea haeleweki. Hapo unategemea nini? Kuna kitu hapo tunaambulia.
Labda tu niseme basi mtakavyoona sawa, lakini kuna mnajiandaa mtoto awe vizuri, lakini kuna kufa pia. Je, akifa
Hayo ni matokeo tu.
basi sawa, mimi nikuache
Chakula kiko jikoni kinaiva. Subiri subiri chakula mwanangu.
rudi nyumbani hapa na wifi yako amepika, kwa hiyo ataweza kula peke yake.
Wewe unaondoka na lipi sasa kama mjomba? Unashauri nini ndugu yangu?
Msilazimishe, mwacheni aongee na huyo chizi yake kwanza, kwa sababu chizi kama ataendelea kuumwa, maana yake Ray atakuja kukata tamaa. Lakini mkiendelea kuforce kuna kufa pia, kwa sababu alikuja na usisitizo na analia. Kwa hiyo mi naona ushauri wangu tu mwacheni akate tamaa mwenyewe. Mi nashukuru, chakula utakula hata siku nyingine.
Ndio.
Nawahi kidogo.
Sawa.
Asante.
Haya, tunashukuru. Haina shida.
Na jana mama nilifurahi sana.
Ulikuwa wapi jana? Mbona sijakuona kutwa nzima?
Si hapo kwenye maulididi ile. Yaani jana ile siku siji kuisahau.
Kama kawaida yako, mzee wa kukung'uta.
Wenzako alienda na vindoo majirani, sijui walikuwa wapi.
Ndo va nini?
Watu wanachukua tu mchele wa kutosha, wewe sijui ulikuwa wapi.
Hata kuletea kidogo.
Hamna, sema nilisahau.
Haya bwana.
Mamangu mimi napenda sana kuona una furaha kama hivi.
Bwana mwanangu, ndio hivyo, sio mbaya japo tunapitia changamoto. Ndio hivyo, inabidi tu tuwe tunapambana siku moja moja, sio mbaya.
Mama, shikamoo.
Hivi mtoto anataka nini kwenye maisha yangu? Nishakukataza kuja hapa nyumbani kwangu. Kuna kitu gani ulichokisahau? Kwa nini unakuwa king'ang'anizi? Unahitaji nini kwenye maisha yangu? Kuna kitu gani ambacho umekisahau humu ndani ulichokifuata? Unahitaji nini?
Mama, kuna vitu nilikuwa nataka niongee na wewe.
Sihitaji kuongea chochote kile na wewe, sitaki jamani.
Mama ungemsikiliza tu lakini.
Nimsikilize nini na wewe? Nimsikilize kitu gani? Nitakuanzishia na wewe. Wewe sikiliza, wewe nenda tu.
Mama, samahani lakini kuna vitu nataka niongee na wewe. Ni vya muhimu.
Sikuhitaji kwenye maisha yangu, sihitaji kitu chochote.
Mama, nakuomba.
Sitaki. Wewe nenda bwana.
Tusha kwa maduhimina maumivu ulonipa nusu mpagawe, umeniathiri hadharani wananicheka.